Wadau wasema mfumo wa elimu ufumuliwe, yani mfumo wa elimu uanze tena upya. Maambukizi mapya ya VVU ya wakumba vijana. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, asante kwa kuendelea kuichagua AQ Online TV kuwa ndio kituo chako bora cha matangazo na kuletea taarifa mbalimbali. Asante kwa kujumuika nasi katika platform zetu za Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Nikukaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo ya Februari 23 kwa mwaka wa 2022. Tumebakiwa na takriban siku 5 tu kukamilisha ukamilifu wa mwezi huu. Magazeti ambayo tunayo leo hii ni kama kawaida, gazeti la Mwananchi limetufikia, lakini pia vile vile gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kulisahau gazeti lako pendwa la Nipashe Mwanga wa Jamii, na jina langu ni Ramadhan Jande. Moja kwa moja twende kuanza na gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa uzito na kupewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Mugizi ampa Samia nondo 7, amtaka asikubali kufananishwa na Mungu, akuze haki na upendo, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Samia amjibu akisema hiyo siyo tabia yake na anajitahidi sana kujishusha. Shahidi aeleza jinsi mke wa bilionea Msuya alivyopanga mauaji ya wifi yake, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Wadau waunga mkono kauli ya Profesa Kitila kwenye ukurasa wa 5 kuna habari hiyo. Serikali kuja na benki ya madini kwenye ukurasa wa 2 utakutana na habari hiyo. Nikupeleke sasa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi, na kwenye ukurasa wa 5 wadau wasema mfumo wa elimu ufumuliwe, yani mfumo wa elimu uanze tena upya. Kwenye ukurasa wa 5 kuna habari hiyo. Kwenye ukurasa wa 6 maambukizi mapya ya VVU ya wakumba vijana, Kikwete aeleza ugumu waliopitia na Dr. Mwele, ni katika mazishi ya Dr. Mwele pale siku ya jana. Kwenye ukurasa wa 7 utamaduni na historia kubwa ya Japan Tanzania, toleo maalum utakutana nalo hapo. Na sasa nikupeleke sasa kwenye ukurasa wa 8, kesi polisi Mtwara kuendelea kusikilizwa Machi 8, 2022. Mpango ahimiza mshikamano matumizi mto Nile. Bodi wadhamini wa taasisi kusajiliwa kielektroniki. Wanadaiwa kuua watano familia moja mikononi mwa DPP. Kwenye ukurasa wa 20, wakulima Mbeya waomba kipimo ardhi ya mazao, TASAC kuwapewa meno zaidi kusimamia na kukagua vivuko. Na kwenye ukurasa wa 22, shilingi milioni 100 za korosho kuboresha elimu Mtwara, ugunduzi wa gesi asilia chachu ya maendeleo. Kwenye ukurasa wa 23, habari za uchumi, wadau watakiwa kutumia fursa za utalii Ruvuma, wahamasishwa kutumia benki, hukumu kesi ya Jumaza Februari 28. Wafanyabiashara kunufaika na soko la kimataifa wafukuzwa kazi kwa utoro. Na kwenye ukurasa wa 24 tunamaliza na habari ya nishati na madini, nasema TANESCO kuvuna shilingi bilioni 5 za kampuni ya GGM kila mwezi. Vijana CCM msitumike kisiasa. Na hivyo ndivyo ambavyo namaliza kufungulia kurasa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Nikupeleke sasa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mbele unapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia asema sitaki kuwa rais wa kutukuzwa, akueleza moto kukomesha matukio ya mauaji, awatwishe zigo viongozi wa dini, habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kwenye ukurasa wa 7, ushirika wajitosa hamasa chanjo uviko 19, kamati ya bunge yamulika usalama wa bandari. Ukurasa wa 3 una habari hiyo. Wawekezaji waonywa uchafuzi mazingira, ajira watoto kwenye madini. Ukurasa wa 2 una habari hiyo. Kwenye ukurasa wa 3, ACT yanunua kesi ya makada wa Chadema waliofungwa. Na kwenye kurasa za ndani kutokea kwenye ukurasa wa 3, bunge la mulika usalama mizigo ya wateja bandarini.
Kwenye ukurasa wa 4, usimamiaji sera bonde mto Naili wahimizwa, TCRA yatoa sababu bando kwisha haraka. Serikali yaomba msaada vifaa tiba Global Fund. Na kwenye ukurasa wa 8, kesi ya vigogo UJAT miaka 3 upelelezi bado kabisa. NACTE yaongezwa majukumu elimu ufundi. Kwenye ukurasa wa 9, njaa yaleta matokeo mabaya shuleni. Habari kutokea kule mkoani Shinyanga. TANESCO sasa kuvuna bilioni 5 GGML kila mwezi. Kwenye ukurasa wa 10, KNAF yasaidia madawati maji taulo za kike Kilwa. TFS yagawa mamilioni miche. Habari kutokea kule Mufindi. Wazazi walezi wapewa wito kuwarejesha watoto shuleni. Madarasa shida kwa shule mkoani Lindi. Kwenye ukurasa wa 15, habari kutokea mkoani Dodoma, waipa kongole serikali fedha za ukarabati madarasa. Mchango wa TESPI mazingira ufundishaji vyuoni waanikwa. Mbinu kudhibiti uhalifu mtandaoni yatajwa. Na kwenye habari za ukurasa wa 16, habari kutokea mkoani Mbeya, akamatwa tuhuma kukutwa na pombe zilizopigwa marufuku. Shule yachochea wafugaji kusoma, wataka miradi ujenzi kuzingatia wenye ulemavu. Ukurasa wa 17, habari kutokea kule Zanzibar, hospitali za Pemba zapungukiwa x-ray, serikali yasisitiza utoaji wa risiti. Waziri asema hakuna ubaguzi katika utoaji wa adhabu wa kiukaji wa sheria. Habari za kimataifa ukurasa wa 19, polisi marufuku kupata ujauzito. Habari kutokea kule Nigeria. Rais Putin atuma vikosi maeneo yaliyojitenga naye. Habari kutokea kule Russia. Colombia yahalalisha utoaji mimba. Uingereza yaondoa masharti ya uviko 19. Mlipuko waua watu 59 mgodini. Habari kutokea kule Burkina Faso. Na hivyo ndivyo nimemaliza kufungua gazeti la Nipashe. Nikupeleke katika gazeti la Habari Leo, habari ambayo ipo kwa uzito katika ukurasa wa mbele. Samia ataja hatua kukabiliana na mauaji, ukurasa wa pili una habari hiyo. Utoroshaji madini wapungua kwa asilimia 80, kwenye ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Mwigulu aomba fedha Global Fund, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Jitihada za serikali za shusha gharama za simu internet. Ukurasa wa ndani una habari hiyo. Mpango atoa maagizo 6 ya madini kwenye ukurasa wa 4 kuna habari hiyo. Kichwa cha kwanza cha SGR chatua Dar es Salaam, ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Nikupeleke kwenye vichwa vya ndani sasa. Kwenye ukurasa wa 5, wamshukuru rais kwa kuidhinisha milioni 59 za kukarabati madarasa. Kasi wanaume kusindikiza wenza kliniki yaongezeka. Katibu mkuu ahimiza mahusiano bora. Nikupeleke kwenye ukurasa wa 7, wamachinga washauriwa kutokubali kugawanywa, vyuo vya ualimu 15 kuungwa na mkongo wa taifa. Kesi mauaji dhidi ya polisi 7 yapelekwa Machi 8. Habari kutoka kule Mtwara. Kwenye ukurasa wa 8, daraja la msingi linalopunguza umbali kwenda Mara kutoka Dar lafikia asilimia 98. Wanaozunguka shamba la miti wajibweda. Ni habari kutokea kule Mufindi. Kwenye ukurasa wa 17, habari za biashara, Dr. Mpango asifu benki ya NMB kuwezesha uwekezaji madini, wataka serikali kuweka kiwango kipya cha mshahara. GGML watumia milioni 9 kufadhili mkutano wa madini. Kwenye ukurasa wa 19, habari kutokea baraza la wawakilishi kule Zanzibar. SMZ kuzingatia sheria kwa chana na zilizopitwa na wakati. Afya ya banwa kulipa madeni ya huduma. Mchakato wa ajira mpya ya sekta ya afya waanza. Aliyetamba Uturuki atambulishwa baraza la wawakilishi. Na kwenye ukurasa wa 20 tunamaliza na habari ya kesi ya vigogo AUSA kuanza leo, Tanzania kinara vita dhidi ya ukatili. Na hivyo ndivyo namaliza kwa kufungulia kurasa na kuleta kurasa za magazeti leo kwa Februari 23. Nimalize kwa kuambia neno la leo kuwa ni kawaida mwanadamu kusahau mema yote anayofanyiwa, hata umfanyie mema 100, ila baya moja tu litafuta mema yote. Hivyo kuwa makini katika kila hatua unayofanya Kuwa makini katika kila kitu ambacho utakuwa unakiendea kukifanya. Kwa niaba ya chumba cha habari kutokea AQ Online TV, tukutakie tu asubuhi njema na uwajibikaji mwema wa majukumu leo. Jina langu ni Ramadhan Jende.